Mimi ni afisa kilimo wa Farmbase, kwa majina anafahamika kama Yassin Msuya. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea kifaa chetu pendwa cha kilimo, yaani kifaa cha kupandia seed planter. Mdomo huu ni kwa ajili ya mbegu na huu ni kwa ajili ya mbolea. Kwa hiyo namna ya kuoperate ni kwamba unapobonyeza hii, unapokuja kuachia inafunguka midomo namna hiyo. Kwa maana hii inadondosha mbegu na ule kule unashusha mbolea. Ikiwa ndani ya ardhi inafunga namna hiyo. Tayari hapo nimeotesha. Kwa hiyo nakwenda namna ile, naachia, nakwenda namna nyingine, naachia. Ukisikia sikia natoa mlio tayari hapo ime hivyo.
Ni wakati mwingine msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu, ni kukaribishe hapa kuweza kupata elimu kuhusiana na kilimo, mifugo na dhana za kilimo. Karibu sana leo tena katika chaneli yetu kupata kujifunza kuhusiana na seed plant, kifaa cha kupandia mbegu. Leo tutajifunza ni namna gani tunaweza tukakitumia, faida zake, lakini umuhimu wake kwa mkulima ambapo akikitumia kifaa hiki hasa katika nyakati hizi za sayansi na teknolojia. Karibu sana na kukaribisha ni mimi hapa Tatyana Celestine. Tuwe sote mpaka pale mwisho nitakapokuambia kwa heri. Lakini shukrani sana kwa Farmbase Limited kwa kuweza kuleta kifaa hiki kikawa maalum kwa ajili ya mkulima na kumletea tija katika kilimo chake. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu na wengine wakajifunza.
Kampuni ya Farmbase imeona ni muhimu sana kutokana na mapinduzi ya kilimo na ukuaji wa teknolojia kutoka kwenye kilimo cha zamani na sasa kilimo cha kisasa, kutumia kifaa cha kupandia badala ya kutumia majembe ya mkono au zana za duni. Sasa katika kutambua hilo, Farmbase imejikita zaidi kutoa elimu na namna bora ya kutumia kifaa cha upandaji, yani seed planter. Kifaa hichi tunakitolea maelezo ya kina ili kumrahisishia mkulima anapokwenda kukitumia, kitofautishe kilimo cha mazoea na kilimo cha kisasa, namna gani kitaweza kumsaidia na namna gani kifaa hichi kitaboresha zaidi kilimo tofauti na pale awali alipokuwa akitumia jembe la mkono au vifaa vingine. Umuhimu wa kwanza kwa kifaa hichi ni kwamba unamrahisishia muda, kwa maana kwamba muda ambao angetumia kukatua na jembe, kifaa hichi ni cha kuchoma, kwa maana kwamba kinafunguka na kuweka mbegu. Kwa hiyo kinarahisisha muda, lakini vile vile tunasema kinakuwa ni accuracy. Ninaposema accuracy namaanisha uhakika, kwamba napochoma kila tundu na uhakika kama ni mbegu mbili ni mbegu mbili, tofauti na mkono unapokadiria mbegu unadondosha 3, 4, 5, lakini kifaa hichi kiko kimesetiwa kwamba kina calibration, kwa maana kwamba ukiseti kwamba zitoke mbegu mbili zitatoka mbegu mbili. Kiwango cha mbolea kitoke kama ni gramu 10 kitatoka gramu 10. Kwa hiyo inamrahisishia mkulima muda, lakini vile vile uhakika kwamba anapoweka mbegu amepanda mbegu mbili ni mbili. Lakini zaidi ya hapo kinaokoa vile vile matumizi ya nguvu. Hichi ni cha kuchoma, tofauti na jembe la mkono ambalo angekuwa angetumia nguvu zaidi. Kwanza kabisa tunachotakiwa kufahamu maana ukuaji wa teknolojia ni kwamba mwanzoni tulikuwa tunalima mashamba au maeneo madogo. Kwa kutumia vifaa vya kisasa tuna uwezo wa kuotesha eneo kubwa kwa muda mfupi endapo zile taratibu za kilimo zimefuatwa. Kwa mfano, jembe la mkono hata kama shamba lijaandaliwa kwa kulimwa na trekta atakwatua tu na bado ataotesha. Lakini kwa kutumia kifaa hichi ni lazima shamba limeandaliwa kwa kitaalamu, kwa maana aidha limelimwa kwa kutumia trekta au kifaa cha kukokotwa na wanyama, kwa maana jembe la plau, udongo umetifuliwa. Kwa sababu mwisho wa siku kwamba lazima udongo uwe loose, anapochoma kizame urefu ule usiopungua sentimita 2 kiache mbegu chini ardhini. Kwa hiyo nitakuwa nachoma chini namna hii. Naona manual, napoachia juu hivi tayari hapo nimeotesha. Kwa hiyo nakwenda namna ile, naachia, nakwenda namna nyingine, naachia. Ukisikia sikia natoa mlio tayari hapo ime hivyo, tayari imeotesha hapo sentimita 30.
Yamkini hapo ulipo ukawa una sita, kwa nini nitumie kifaa hiki kwa wakati huu? Kwa nini nisiendelee kutumia jembe la mkono? Hapa akielezea.
Mkulima wa sasa namshauri atumie kifaa hichi kwa sababu kwanza ni kifaa ambacho ni bora. Nikimaanisha kwamba ubora wake ni kwamba uwekaji wa au upandaji unazingatia matumizi sahihi ya kilimo cha kisasa ambayo tunasema kama tunazingatia nafasi ya upandaji na kiwango cha mbegu kwa kila shimo, Basi kifaa hichi kina uwezo wa kutekeleza lile, tofauti na jembe la mkono ambalo ukichimba mara mstari umepinda, mara umeweka mbegu tano, umeweka mbegu sita, lakini kwa kifaa hichi ukiseti kwamba ukifanya calibration ukaweka mbegu mbili, kila shimo itaweka mbegu mbili, na kwa sababu tunafuata kilimo cha kisasa tutafunga kamba na tutaotesha kulingana na umbali ule ambao tunataka. Kwa hiyo na hata namna bora kupalilia, hata utapotaka kutumia mashine kupalilia inakuwa ni rahisi, tofauti na kilimo cha mazoea kile mistari imepinda, unapoleta trekta au mashine nyingine kupalilia inakuwa ni tatizo.
Akutoe hofu msikilizaji ama mtazamaji kuweza kuchukua hatua na kuhama kutoka sehemu ulioko kwenda kufanya kilimo cha kisasa.
Sasa namtoa mkulima hofu kwa sababu gani? Kifaa hichi cha kupandia, yani seed planter ya Farmbase ni tofauti na naamini kabisa kwamba ziko makampuni tofauti, lakini Farmbase seed planter zake ni za uhakika, kwa maana kwamba hata anapouziwa kifaa kile kinakuwa kiko kwenye box maalum ambalo linakuwa na sticker ya Farmbase na imekuwa packed na seal za Farmbase. Kwa hiyo hana mashaka kwamba ameuziwa kifaa feki. Kwanza Farmbase inamhakikishia kwamba inamuuzia kifaa ambacho ni halisia, chenye uwezo mkubwa na kinachoweza kudumu kwa muda mrefu, isipokuwa namna bora ya kukitumia izingatiwe.
Naam, baada ya kumsikia mtaalamu wa kilimo ameelezea kuhusiana na kifaa hiki cha seed planter, namna ya kukitumia, lakini vile vile ameelezea faida zake ambazo mtumiaji ataweza kuzipata baada ya kutumia kifaa hiki. Lakini sasa shauku kubwa ni kutaka kujua vifaa hivi vinapatikana wapi na gharama yake ikoje. Huyu hapa anaelezea.
Kwanza kabisa Farmbase kama kampuni ambayo imejikita zaidi katika usambazaji na uuzaji wa vifaa hivi, iwahakikishia wakulima kwamba upatikanaji si tatizo, kwa sababu Farmbase kutoa makao makuu Dar es Salaam, mikoani tuna branch mikoa tofauti. Ukienda Mwanza tuna branch, ukienda Arusha tuna branch, Morogoro tuna branch. Kwa hiyo upatikanaji wa kifaa hautakuwa ni tatizo, kwa sababu kila branch kuna vijana wanafanya supply katika maduka ya maana yale wale wauza pembejeo agrochemicals, tunaita agro dealers, wanakuja kuvipata, wanapelekewa kwa oda maalum watakazolipa. Kwa hiyo upatikanaji si tatizo. Vile vile inawahakikishia kwamba stoku ipo ya kutosha. Kwa hiyo waondoe shaka kuhusu upatikanaji, kwa maana stoku iko ya kutosha na hata namna bora ya usambazaji imeshatengenezwa, kwa maana kwamba tuna branches katika mikoa, lakini mbali na branches kuna vijana ambao wanakwenda kusupply katika maduka ya pembejeo mikoani.
Tukiwa bado tumesalia hapa katika kuelewa namna gani ya kuweza kutumia kifaa hiki, faida zake na vile vile kinawezaje kumnufaisha mkulima aweze kupata mazao yaliyo bora, lakini vile vile akapambane na uchumi kwa kuweza kupanda mbegu moja pale ambapo ameamua. Pia anaweza akapanda mbegu mbili akiwa ameamua. Na sasa tuangalie kuna aina ngapi za seed planter ama kifaa hiki cha kupandia mbegu shambani.
Ndugu mtazamaji, kama nilivyoeleza awali juu ya kifaa chetu cha kupandia, yani seed planter. Mbele yenu ninazo seed planter au manual seed planter. Ninaposema manual kwa sababu natumia nguvu wakati wa kupanda, ni manual kwa kutumia mikono. Ziko za aina mbili. Iko ambayo nimeshika hapa mbele yenu yenye njia moja au tunasema hopa moja. Kwa maana hopa hii unaweza kuweka mbegu tu kama unaotesha mbegu, lakini vile vile kama unaweza kupandia kama kuweka mbolea, lakini mara nyingi ni kwa ajili ya mbegu tu, hii ambayo iko single, yani yenye hopa moja. Na kama unavyoona mdomo wake huu ndio kutolea mbegu, na sehemu ya kuwekea mbegu ni hapa juu unapovuta kifuniko hichi, kwa hiyo inakuwa iko wazi namna hiyo. Baada ya kuweka mbegu unafunika, then utakuwa unashika kwa mikono miwili, utakuwa unaotesha kwa kama tutakapoonyesha. Sasa tuko eneo la shamba, yani field, na cha kuzingatia kabisa kabla ya kutumia kifaa chetu, shamba liwe limelimwa, limeandaliwa kama unavyoona eneo hili hapa, limetifuliwa, udongo wake uko loose, yani maana udongo haujashikamana. Na baada ya hapo umeona tuna kamba, tunafunga kamba iliyonyooka. Hebu shika hapo, kaza hapo. Nafunga kamba inanyooka kama namna hii. Kwa hiyo katika mistari yetu kama tunapanda zao lolote, kama ni mahindi, mtama na mazao mengineo, lazima tupande kwa mistari iliyonyooka. Kilimo cha kisasa tunasisitiza matumizi ya nafasi, upandaji wa kutoka mstari hadi mstari na shina hadi shina. Kwenda kupanda mbegu zangu, nashindilia namna ile, naachia, nashindilia namna ile, naachia, nashindilia namna ile, naachia.
Tofauti ya hii na ile ni kwamba hii tunapandia mbegu peke yake, na mtumiaji wa hii tunamshauri shamba lake niwe shamba jipya, kwa maana lina rutuba ya kutosha. Lakini kwa mashamba ambayo hana rutuba ya kutosha, tunashauri atumie ile yenye hopa mbili, aoteshe na kuweka mbolea kwa mara moja. Isipokuwa vile vile kama atatumia hii kwa shamba halina ambalo halina rutuba ya kutosha, kuna uwezekano wa kuja kuweka mbolea baada ya mimea kuota, ambayo wanaita basal application. Tunakuja kuweka mbolea kuzunguka kwa kila shina ambalo mahindi yameota au nasema amefanya crop emergency, yamechomoza kutoka ardhini. Lakini kushoto kwangu hapa na seed planter au kifaa hichi cha kupandia ambacho kina njia mbili, kwa maana ya hopa kulia kwangu ni kwa ajili ya mbegu, kushoto kwangu ni kwa ajili ya mbolea. Yaani upande huu nitaweka mbolea na upande huu nitaweka mbegu. Kwa hiyo mbolea kupandia mfano dapu na zinginezo nitaweka upande huu, na mbegu kama ni ya mahindi au mtama, vyovyote itakavyokuwa mbegu aina yote nitaweka upande huu, kwa kuzingatia diski ambayo nitaiweka hapa kulingana na size ya mbegu ili iweze kuchukua. So diski ya kuchukua mtama na ya kuchukua mahindi zina ukubwa tofauti. Hivi ndo tunazoziita seed disk, yani ni diski kwa ajili ya viokotea mbegu. Ina matundu kama haya, na hizi zinatofautiana ukubwa wa matundu. Ukiangalia diski hii na hii tofauti, unaona hii ni pana, hii inaweza kuotesha maharage, mbegu ndefu ya maharage kama Tengeru 97 marefu yale, na wengineo. Lakini mbegu hii diski hii inaweza kuotesha mbegu kwa mfano za karanga kwa mviringo ulionao, naona. Na namna ya kuiweka, kwa mfano kwa hii diski yenye planta yenye hopa moja, kwa maana ya sehemu ya mbegu, sehemu ya kufungua unafungua sehemu hii hapa, unabonyeza kidogo, una twist in such a way inafunguka namna ile, ina spring. Sasa unapovuta hapa, kwa bahati nzuri ilikuwa tumeshaweka mbegu, unaona kama zilivyojipanga kwenye disketi ndivyo zinavyojipanga mbegu moja moja. Kwa hiyo ndio sehemu ya kubadilishia. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri watazamaji wote au wakulima wote wanaoangalia video hii na ambao mtapata maelekezo zaidi kwamba msisite kuja Farmbase kujipatia vifaa hivi vya kupandia. Kwanza ni bei rafiki kwa mkulima. Farmbase inatoa vifaa hivi kwa bei ambayo wanasema kwa lugha ya kitaalamu ni affordable. Inawezekana kwa mkulima, hata mkulima duni wa kiwango cha chini mwenye kipato kidogo ana uwezo wa kununua mashine hii ikamrahisishia yeye kazi na kuzalisha katika mfumo wa kisasa zaidi, kwa maana kwamba atakuwa na mimea ambayo imeoteshwa kwa haraka zaidi, imeoteshwa kwa nafasi nzuri, lakini bila kutumia nguvu nyingi na inapatikana kwa bei nafuu. Kwa hiyo usisite kuja Farmbase kujipatia kifaa hichi, na kama utaweza kufika makao makuu, fika kwenye zile branch zetu mikoani, na ikiwezekana hata kwa magro dealers, wale wauza pembejeo ambao wananunua vifaa na bidhaa na pembejeo zingine kutoka Farmbase Limited.
Mpaka kufikia hapo, msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu, mimi niseme shukrani sana kwa Farmbase Limited kwa kutuletea kifaa maalum kwa ajili ya kupandia. Ni nafuu ya mkulima kuweza kupata tija katika kilimo chake. Mpaka hapo niseme asante kwa kutuangalia. Usisahau kushare na kulike video zetu ili wengine nao wapate kujifunza. Mpaka wakati mwingine, naitwa Tatyana Celestine. Bye bye.